Uhali gani mwana michezo na mdau wa soka, karibu tena katika chaneli yako pendwa kabisa ya Simba Mpya TV, chaneli inakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uendelee kuwa mwanafamilia wa Simba Mpya TV. Moja kwa moja tukaangazie katika kikosi cha Simba Sports Club ambacho kinaendelea kufanya sajili zake mbalimbali za wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu, lakini pia klabu ya Simba kama tunavyojua ipo katika nchi ya Misri katika mji wa Ismailia ikijiandaa na maandalizi ya msimu unaokuja wa 2025-2026, huku baadhi ya wachezaji wakiwa wamekwenda katika raundi ya kwanza, lakini raundi ya pili tayari wengine wamekwisha kuwasili siku hii ya leo, akiwepo Jonathan Sowah, lakini pia akiwepo Mohamed Bajaber ambaye pia ameweza kutambulishwa siku ya jana, lakini pia mwingine ni Kante na yeye ameweza kuwasili katika nchi ya Misri, lakini pia na Kibu Dennis Kibu Denga. E bwana, klabu ya Simba chini ya Fadlu Davids tayari inaendelea kufanya maandalizi mbalimbali ili kuhakikisha inakwenda kufanya vizuri katika msimu unaokuja, lakini pia wameweza kujipanga kuhakikisha msimu unaokuja Simba inakuwa ni mpya na yenye kuleta matokeo chanya katika michezo mbalimbali, lakini pia na mashindano mbalimbali ambayo klabu hiyo itakuwa ikiyashiriki. Lakini kwa taarifa zilizopo tetesi mbalimbali ni kwamba klabu ya Simba imeweza kwenda katika klabu ya Orlando Pirates ya huko Afrika ya Kusini kuhitaji saini ya mchezaji Lepasa Zakhele ambaye amekuwa na kiwango kikubwa na kiwango bora, lakini pia mchezaji huyo anawindwa na vilabu vingine hapa barani Afrika ikiwepo Kaizer Chiefs, lakini pia SuperSport United na Mamelodi Sundowns. Lakini klabu ya Simba haijakata tamaa, imeweza kwenda katika klabu ya Orlando Pirates kuhakikisha wanapata saini ya mchezaji huyo, na tayari mazungumzo yamekwisha kuanza na muda wowote dili linakwenda kukamilika, kwa sababu yeye pia ameonyesha nia ya kujiunga na miamba ya Simba. E bwana, klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili zake kimya kimya, lakini pia kwa umakini wa hali ya juu ili kuhakikisha msimu unaokuja unakuwa wenye faida kwa klabu ya Simba, lakini pia mashabiki wa klabu ya Simba wataweza kufurahi kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa katika kikosi cha Simba e bwana ni wachezaji wenye kiwango cha hali ya juu na wachezaji wenye uwepo wa hali ya juu ambao watakuwa na kiwango kilichokuwa kizuri. Lakini pia mchezaji mwingine anakwenda kwa jina la Innocent Nshuti ambaye pia amekuwa na kiwango cha hali ya juu na kiwango kikubwa, na yeye pia ameweza kuwekwa kwenye orodha ya kikosi cha Simba ambacho kinatakiwa ama orodha ya wachezaji ambao wanatakiwa kusajiliwa katika klabu ya Simba, na yeye tayari mazungumzo yamekwisha kuanza dhidi yake pamoja na uongozi wa klabu ya Simba chini ya Fadlu Davids. E bwana, klabu ya Simba kwa hiki inachokifanya tuamini kwamba msimu unaokuja utakuwa ni msimu wenye ushindani mkubwa, kwa sababu vilabu vingi katika ligi ya NBC vinasajili wachezaji wenye ubora wa hali ya juu, lakini pia Fadlu Davids ameweza kusema kuwa yeye yupo tayari kuhakikisha kikosi cha Simba anakinoa vizuri, lakini pia atahakikisha msimu unaokuja Simba itapokwenda kucheza katika michuano ya CAF Champions League inafanya vizuri na makubwa, kwa sababu imekwisha kuweka alama katika mashindano hayo ya CAF Champions League, lakini pia na CAF Confederation Cup. Anachokihitaji ni kuhakikisha msimu unaokuja Simba inaendelea kufanya vizuri na kufanya makubwa zaidi katika michuano mbalimbali ambayo itakuwa ikishiriki, lakini pia kuweza kutwaa ubingwa wa michuano ambayo itakuwa ikishiriki hususan NBC Premier League, lakini pia kufanya vizuri katika michuano ya CAF Champions League. E bwana, mwanamichezo na mdau wa soka, klabu ya Simba inaendelea kufanya sajili mbalimbali zenye ubora wa hali ya juu, lakini pia kuna wachezaji mbalimbali ambao wanahusishwa na klabu ya Simba akiwepo Pascal Msindo kutoka katika klabu ya Azam FC, lakini pia hawajaweza kukata tamaa katika dili la Feisal Salum Feitoto ambaye naye anahusishwa kujiunga na klabu ya Simba Sport Club. Mwanamichezo na mdau wa soka, wewe kama na mdau wetu wa soka unazungumziaje swala zima kabisa la klabu ya Simba kuweza kusajili wachezaji ambao wapo katika kiwango cha hali ya juu, kwa sababu tunaona wamekwisha kumsajili mchezaji anayekwenda kwa jina la Rushine De Reuck kutoka katika klabu ya Mamelodi Sundowns, lakini pia Kante, lakini pia Mohamed Bajaber, lakini pia Abraham Morris na Asemfuko wote wamekwisha kujiunga na klabu ya Simba. Hao ndio wachezaji ambao wamekwisha kutambulishwa na muda wote klabu ya Simba itaendelea kutambulisha wachezaji ambao tayari wamekwisha maliza dili zao katika kikosi hicho cha Simba Sport Club. Endelea kutufuatilia Simba Mpya Online TV kwa sababu tunajua ni kitu gani unakihitaji mwana michezo, na sisi tupo hapa kukuhabarisha kila kitu ambacho tunakipata kutoka katika klabu ya Simba Sport Club. Endelea kutufuatilia, lakini pia endelea kuwa nasi kwa taarifa mbalimbali, lakini pia endelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa muda wako, lakini pia asante kwa kuendelea kuifuatilia Simba Mpya TV.